Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wa jimbo la Rufiji mkoani Pwani, Mohamed Mchengerwa, amewataka viongozi mbalimbali nchini kuwa wabunifu katika maeneo yao ya kazi, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Waziri Mchengerwa ameyasema hayo katika ziara yake ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa zaidi ya zahanati 6 ndani ya jimbo hilo pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa kupitia fedha za ndani za halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Mchengerwa amesema siri kubwa ya mafanikio ya Rufiji kutekeleza miradi mbalimbali kwa fedha za ndani ni ubunifu na uadilifu wa viongozi katika usimamizi wa maendeleo ya halmashauri husika.
Wilaya hii ni miongoni mwa wilaya inayofanya vizuri kuliko wilaya yoyote katika makusanyo nchi nzima. Rufiji namba 1 kwa kipindi sasa cha pili au cha tatu mfululizo, kipindi cha tatu mfululizo tunashika namba 1 katika makusanyo ya ndani. Mtu mwingine anaweza akashangaa kwamba tunawezaje kufanya hivi, lakini ni kazi kubwa ambayo nilifanya mimi mwenyewe nikiwa mbunge wa kawaida kupigania fedha za mradi wa umeme ambazo tayari zilishadakwa na kupelekwa wilaya nyingine, nikazirudisha Rufiji. Hiyo ni moja. Lakini pili, wale wasimamizi kuhakikisha kwamba zile fedha hazitafunwi. Kwa hiyo hakuna shilingi inayopotea. Ikipotea basi tunahakikisha yule aliyepoteza anairudisha, na watu wamerudisha fedha. Wako watendaji ambao walichukua fedha wazirudisha fedha, wengine wakaenda ndani. Hiyo kazi kubwa ilifanywa na viongozi wetu wa wilaya ambao walihakikisha kwamba zile fedha zilizopotea kwanza zimerudi. Lakini tatu, tunajikuta sasa tunabaki na bakio. Bajeti yetu imeshapita, tumemaliza bajeti, lakini bado fedha tunayo. Ni kwa sababu tumeweka matumizi mazuri, lakini ile fedha tunayoipata tunaitumia vizuri, lakini pia zile fedha haziliwi. Na ndio maana umeona tumeweka mawe ya msingi kwenye zahanati zaidi ya 6, kuanzia kata ya Mgomba kwenda mpaka huko Mloka. Fedha zile zote huwezi kuzikuta katika mipango yetu ya bajeti, hazipo, lakini ziko kwenye makusanyo yetu. Kwa hiyo tumebaki na bakio, tunayo fedha nyingi iliyobaki. Kwa hiyo siri kubwa ni usimamizi. Lakini siri ya tatu ni kujiongeza. Ni jukumu la kila kiongozi sasa kujiongeza, kuwa wabunifu. Usisubiri Mheshimiwa Rais aje ndipo uende ukawasikilize wananchi kujua kero zao. Kila mmoja sasa atoke ndani. Kama kuna viongozi wanajifungia ndani, watoke waende wakasikilize kero za wananchi. Sisi Rufiji tumefanikiwa. Kwa hiyo mkurugenzi anatoka, mkuu wa wilaya anatoka, kila siku yuko mitaani, kila siku yupo huko anapambana kujua shida za wananchi. Kila mmoja akiamua kujituma, kila kiongozi kwenye eneo lake, kila kiongozi ajue shida za wananchi wake. Kama ni mwakilishi, kama ni diwani, ujue shida za wananchi wako. Kama ni mbunge, ujue sehemu fulani wanahitaji kituo cha afya, sehemu fulani wanahitaji zahanati. Na sio kujua tu, ukafanya ufuatiliaji. Kama kuna fedha sehemu ukaifuatilia. Kama ni TAMISEMI uende ukafuatilie. Lakini pia kama ni jimboni kwako, basi ukae vizuri na viongozi wako. Kwa sababu hapa kwenye wilaya tunao viongozi wetu. Mkuu wa wilaya hapa ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya. Lakini tunao wakurugenzi, tunao nini. Sasa ukikaa nao vizuri wale, mkaweka mipango vizuri kwamba bana kule sehemu fulani Kinduti pale wanahitaji, kwa sababu pale tumejenga VETA, tukijenga pale na hospitali ya wilaya kutapendeza, kwa sababu pale kutakuwa na wananchi wengi, kutakuwa na shule ya VETA pale. Kwa hiyo ni namna ambavyo kiongozi unajipanga kujua shida za wananchi wako. Wapo viongozi ambao hawajui shida za wananchi wao. Sasa hiyo ni tatizo.
Waziri Mchengerwa ameweka jiwe la msingi katika zahanati ya Mupi, Kipongono na Msona pamoja na ofisi ya kijiji cha Mtanza Msona na ujenzi wa darasa katika shule ya sekondari Ngorongo na Mloka.
Ninawaomba sana, tarehe 23 mwezi wa 8, usimfiche mwanao bila kujali aina yake. Akiwa na ulemavu mtoe, hahesabiwe. Hata mlemavu ana haki zake za msingi. Ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata huduma za afya, ana haki ya kuhudumiwa. Tukijua itatusaidia kama serikali kwenda kuongeza fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo mbalimbali inayowahusu wananchi. Niwaombe sana wana Rufiji, tuwe kinara.